Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema, tunamshukuru Bwana kwa kuwa basi ametulinda, ametuhifadhi. Karibu tuenende kwa pamoja siku hii ya leo na furaha tu. Mungu amekuwa mwaminifu. Nikiangalia hali ya anga vile inavyoendelea inaashiria kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Naam, na hajawahi badilika. Maandiko yanasema kwamba he is the same yesterday, today and forever, na hivyo basi tumpa shukrani zote kwa kuwa anazidi kututendea na kututetea. Kwa hivyo karibu kwenye himizo letu hii leo, na hapo jana tulianza kwa kuangazia tukipata kujua of course tunaongea kuhusu DESTINY CONNECTORS, na sana sana tunaangazia vile ambavyo watu haribu urafiki, watu haribu ujirani, na tuligusia kuhusu jirani kidogo na urafiki kidogo. Nataka tuendeleze, nikwambie kwamba ni foundation nilikuwa na lay tu pale kidogo, tupate kuendeleza na upate kujua jinsi vile watu wanaharibu DESTINY CONNECTORS, jinsi vile huwa tunaharibu tu, na nataka ujiangalie, kuna pahala ambapo uliharibu pasipo kujua au kwa kujua. Kwa hivyo basi, na unajipata mtu ambaye angekusaidia pakubwa, msonge mbali naye, unajipata hayupo tena, unaanza kuhangaika, unatafuta fresh. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie na tupe ile macho ya rohoni tupate kujua na kuangalia na kuelewa, ili tusije tukapoteza wale connectors bila si kujua. Naam, napoangalia of course tutakuwa nasoma kitabu cha Mithali. Jana tulisoma Leviticus, leo acha turuke mpaka kwenye kitabu cha Mithali. Mithali ni Proverbs. Naam. Na napozidi pale kwa mmoja, nikaribisha tena kirasmi. Iwapo basi ndio wajiunga nasi, karibu tena zaidi. Kumbuka mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye himizo hii leo. Naam, na naposemeza nawe hivi, nikumbushe kama hujawahi subscribe, bila shaka ni wakati uweze kusubscribe. Usiondoke kabla usubscribe. Tuwe rafiki hapa kwenye YouTube, na zaidi unapo subscribe inanisaidia kwamba tukue wengi, na wakati unapo upload chochote unakuwa notified immediately. Na zaidi pia share ujumbe huu ili unisaidie kupreachia marafiki wako ama kufikisha ujumbe huu kwa marafiki zako kwenye mtandao ambao labda si marafiki zangu kwenye mtandao. Kwa hivyo karibu, na mtu akuuliza mbona una share sana, mwambie Victor ameniruhusu. Kwa hivyo hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link iko hapa juu, hapa juu tu, just copy this link and share. Alafu hapa chini kuna notification bell, click your notification bell, alafu kuna comment section pale pa kuandika comment yako. Kwa hivyo weka comment yako pale, sema amen, Jesus anatizama ukiwa wapi, semeza nami pale, sema jambo lolote, maoni yoyote, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo karibu tena zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe. Naam, kitabu cha Mithali, niruhusu tuanze na mstari wake, sura yake ya naam, acha tusianze, tuanze na sura yake ya 11 mstari wake, tunasoma tu mstari moja moja kwa ajili ya muda wetu hapo. Sura 11 mstari wa 12, maandiko yanasema vipi? Unaweza kusoma yote upate hekima iliyo kwenye kitabu cha Mithali. Lakini Biblia inasema vipi? Biblia inasema kwamba anayemdharau jirani yake hana akili. Si Mandala. Anayemdharau jirani yake hana akili. Alafu mtu mwenye busara hukaa kimya. Kwa hivyo unapofika mahali, hata kama jirani yako anaongea vipi, kuna wale majirani ambao hufika mahali kuongea wanaropokwa ovyo ovyo, wanafika mahali akifanya, anaweza kufanya kitu kashindwa, huyu mtu ako sawa. Lakini unafika mahali ukimdharau, then Biblia inasema si yeye, ni wewe ambaye huna akili. Maana Biblia inasema haijaongea kuhusu jirani ambaye amesoma ama yule ambaye hajasoma, inaongea kuhusu jirani. You know, a neighbor. Jirani ni mtu ambaye ukifika mahali nyumba yake inachomeka usiku, God forbid, haitachomeka. Hautaita mamako mzazi au babako mzazi, hautaita labda mme wako ambaye anaishi mbali ama mke wako ambaye hayuko nyumbani. Huyo jirani ambaye ako pale ndiye atakayekusaidia. Kwa hivyo wakati ambapo unafika mahali unamwona huyu jirani hafai, wakati ambapo unamdharau, hauna akili, kwa sababu ni yeye tu utahitaji msaada kwake. Ukifika mahali unapika, alafu unga ulimiscalculate, unga ugali umeisha, wahitaji unga ugali, akuongezea na duka liko mbali, ni jirani atakusaidia. Hutaita kazini yako ambayo ako Kisumu ama ako Mombasa akusaidie. Ni huyo jirani. Kwa hivyo unapomdharau jirani yako, Biblia inasema huna akili. Unajua, nikumbusha wakati mmoja kitambo tu, nikiwa kitambo, nakumbuka ni kitambo, miaka kama let's say miaka kama 9 hivi imepita, 8 hivi. Wakati mmoja nilikuwa niko kazini, mke wangu ako nyumbani, na kilichofanyika, pipe ya kutoa gesi kwa gesi mpaka kwa kuka Ikawa, I don't know, ikadevelop shida. So ilipokuwa na shida sikujua, ni kama walipokuwa wakipanguza ilikuwa maybe imelegea pahala ambapo nimeingiza. Kwa hivyo walipokuwa akifanya msichana kazi akifanya cleaning, maybe alisongeza na ikajiadjust kidogo. So walipoenda kuwasha gas, moto ukawaka na wako kwa nyumba. Na saa hizo ni mke wangu na msichana wa kazi na mtoto. Nilikuwa na mtoto mmoja by then. Sasa kilichofanyika ni kwamba akafika mahali sasa mke wangu kila aliona, juu mtoto alikuwa analala, yeye alishtuka, anapiga nduru, analia. Mimi niko kazini, ni mchana kitu saa 4 hivi, saa 3, ama ilikuwa saa 2 asubuhi. Sasa yeye akashtuka, moto umewaka, akaanza kupiga nduru, na akipiga nduru msichana wa kazi ndio huyo. Kwanza msichana wa kazi ndiye alikuwa anapiga nduru. Yeye akakimbia mbio akachukua mtoto, yeye akaona atoroke na mtoto, akatoka na mtoto nje, na gesi imeshika moto. Kilichonisaidia sio mimi, si kuwepo. Hata wakati wa kupiga simu hawakunipigia, hawangenipigia wakati huo. Kilichonisaidia ni jirani, kuishi na watu vema, ujirani mwema. Jirani ndiye alitoka kule akamwambia, hapana, leta blanketi. Wakachukua blanketi wakafunika. Of course blanketi yenyewe ikachomeka, lakini ikawa imetuliza. Kwa hivyo ikasaidia kwamba haikuendelea. Na ndiposa basi Biblia inasema hivi kwamba naposoma pale kwenye Biblia mstari wa 12 ni kwamba anayemdharau jirani yake hana akili. Kwa hivyo huyo jirani ndiye aliyeweza kuokoa kuzima huo moto. Kwa hivyo unapofika mahali unamdharau jirani yako, ni Biblia inasema, si mimi, ni akili hauna. Naam, naposoma ukivuka katika Mithali hiyo hiyo tu sura 25, tusome mstari wake wa 17. That is Proverbs chapter 25 verse 17. Biblia inasema kwamba usimtembelee jirani yako mara kwa mara. Naam, usimtembelee mara kwa mara, usije ukamchosha naye akakuchukia. Naam, nilikuwa naongea kuhusu vile ambavyo watu wanafika mahali unapata kwamba kuna mtu ambaye Mungu alikuwa amekusudia akusaidie ama akuconnect kwa njia moja au nyingine na kitu fulani ama na mtu fulani ama na hali fulani ambaye kwa wale ambao ni walokole tunasema ni destiny connector, mtu ambaye anakuunganisha na kuelekeza katika destiny yako. Lakini umefika mahali, jambo la kwanza katika sura ambayo tumesoma ya 11, umepata kutambua kwamba unapomdharau jirani yako then huna akili. Kwa nini? Kwa sababu ukimdharau hata akikwambia chochote huta value. Kwa hivyo hata akiwa na kitu cha maana ambacho anataka kusaidia nacho hutaona umuhimu wake. Alafu jambo la pili, Biblia imeongea kuhusu usimtembelee tembelee mara kwa mara jirani yako. Maana utafika mahali unaenda pale, unajua kuna watu, kuna mtu mmoja alikuwa anasema kuna mtu tu akiingia kwa nyumba yako unashangaa ni amekuja kuona kama uko na kiti, anakuja kuona uko na TV inchi ngapi, anakuja yani ni kama ni usoro, anakuja kwako na ni usoro. Akikaa hivi atulii, anazunguka zungusha macho. Nakwambia mtu akifika mahali aanze kufikiria hivyo, maana mimi ulizungusha tu macho kuangalia tu ile kuwa curious kama mwanadamu, lakini huyu jirani akaanza kufikiria kwamba huyu anakuja kunichunguza kwa nyumba yangu, huyu anataka kuja wacha nikwambie, utafika mahali mtu ambaye alikuwa ni mtu wa maana, mngeishi pamoja vizuri, unafika mahali unapata mmekosana. Na ni vema kuishi vizuri na jirani yako, maana hujui ni yupi. Na mtakapofika mahali mkosana, na hata kuna wengine siku hizi kuna kitu ilikuwa na trend mtandaoni, akisema kuna mtu alikuwa ana apply kazi, na akiapply kazi anasema, alikuwa anasema vipi, najaribu kukumbuka vizuri, yule ambaye alikuwa anasema atafika mahali I will, of course ni Kiingereza funny ambaye alikuwa anaitumia pale kwa kusema kwamba of course amequalify, anasema kwamba yeye amesoma kabisa na alikuwa anataka kazi, alafu kwa hiyo kazi anasema kwamba I will cook, is it I will cook your children, I will iron your husband, I will, you know anaongea vitu vya ajabu ajabu, lakini of course ni kumaanisha kwamba of course Kiingereza ni funny, lakini unapofika mahali unatembelea jirani hivyo, kuna uwezekano wengine wanatembea hivyo alafu wana iron, wengine wanatembea hivyo alafu ndio hapo ndoa za watu zinaharibika. Kwa hivyo kwa kutembea kwingi huko kuna uwezekano ukaharibu mahusiano yako na jirani yako. Nilikujuza hapo jana kwamba kuna mmoja kwenye Biblia anaitwa Naamani. Naamani alifika mahali, msaada ambao aliupata, uponyaji ambao aliupata ni kutoka kwa mjakazi, yule ambaye ni mjakazi wao. Na hivyo basi hujui kile Mungu amepanga na yule jirani yako, hujui kile Mungu amepanga na yule colleague wako, yule mtu ambaye mnakaa pamoja naye, hujui. Huenda atafika mahali yeye ndiye atakupa ripoti fulani ambayo itaokoa maisha yako. Yeye ndiye atakupa, kuna watu ambao hudharau mpaka wacha nitumie mfano wa bawabu, soja pale mlango. Unamdharau na hujui huyo soja anaweza akafika mahali ukiingia akwambie, hiyo mlango nilisikia iko na shida.
Hapo kuna moto umewaka, hapo kulikuwa na electric fault, ukishika hapo unaweza pigwa shock. Kwa hivyo sisi anajua, lakini kwa sababu una kiherehere yako, hata ukipiga kelele anakuambia huyu anakuaga na madharau, achana na yeye, unaenda unaumia. Kwa hivyo usije ukamdharau. Anaweza akakwambia kitu kikakusaidia. Anaweza akafika huyo soja ambaye unadharau, anaweza akakazia mtu anakuja kuona aseme ah, huyo hayuko, akatae tu, kwa sababu wewe unakuwa na kisirani. Na akikataa hivyo, yule mtu ambaye angekuja, you never know alikuwa anakuja kwa ajili ya kufanya nini. Maybe ndio Mungu alikuwa ametuma ili upokee muujiza wako. Kwa hivyo sisemi kwamba tuabudu watu, lakini kile ambacho nasema ni kwamba ishi na watu vizuri, ishi na jirani yako vizuri, ishi na mjakazi wako vizuri, ishi na soja vizuri, ishi na watu vizuri. You never know. Na vile vile pia wache mazoea yako tembelea tembelea mpaka anaweza kafika mahali akachoka na wewe. Si Mandala anasema, wacha nirudie andiko hili ninapomalizia nipate kunielewa pale. Ilikuwa ni Mithali 25 mstari wake wa 17. Bila sema kwamba usimtembelee jirani yako mara kwa mara, usije ukamchosha naye akakuchukia. Na akikuchukia, akisikia ripoti njema, akisikia ajue kwamba wewe umesomea taaluma fulani, na asikie kwamba kulikuwa na intake ya hiyo taaluma, na wewe umemchosha already, anasema ah, huyu nikimuita sasa atakuja kuishi hapa, atakuja kula sapa hapa, atafika mahali juu amechoka na wewe. Kwa hivyo please usije ukafika mahali ukawachosha. Hivyo ndivyo wengi wanapoteza destiny connectors wao. Mazoea yanakuwa mengi, unafika mahali unamchukia tu, unamdharau jirani yako, kama pale tulianzia kwa kusoma na kwa kumdharau kitu kizuri alicho nacho, kuna uwezekano mkuu usije ukakipata. Mungu atusaidie kwamba tusipoteze wale ambao amekusudia wawe msaada kwetu. Maana mara nyingi of course unapotoa sadaka yako huwa hupelekei Mungu, unatoa unatolea watu. Unaweza kutoa kwa mchungaji ambaye unamuona ili atumie, na anapotumia hivyo, maana Mungu alisema kadri nilivyomtendea mmoja wenu ulinitendea mimi. Kwa hivyo unamtendea. Na vile vile pia unapofika mahali unakosa kuishi na watu vizuri, inamaanisha kwamba unakosa kuishi na Mungu vizuri indirect, maana ni watu ulivyowatendea unamtendea Mungu. Kwa hivyo basi kwa kufanya hivyo, mtu ambaye Mungu angetumia, maana kila ambacho hahitaji kina mtu ambaye yuko tu duniani, aidha ako karibu nawe ama ako mbali nawe, lakini kiko na mtu. Kwa hivyo ukifika mahali ukose kuishi na huyo mtu vizuri, na kuna kitu Mungu alikuwa amedeposit kwake kikufikie, then hakitakufikia. Kwa hivyo wacha tumwabudu Mungu, tumtumikie Mungu, tumpe sifa zote, lakini zaidi ya yote tuishi na watu vema. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo. Pata kuendeleza hapo kesho. Nafikiri tutakuwa tunapata kumalizia hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nakutakia kila la heri. Tafuta kuishi na watu wote vema. Kuwa pasipo kelele na watu nitakuwa vema. Kuna watu ambao kila wakati wanagombana na jirani, hata saizi hata hujui jirani yako anaitwa nani, maana hata una uhusiano mwema na jirani. You never know. Wakati mmoja nilifika mahali nikiongea tu na jirani, tulikuwa tuko hapo nje, ilikuwa Jumapili baada ya ibada, so nimerudi nyumbani, kaongea naye. Nikiongea naye ndio nikagundua kuna wakati nilikuwa nahitaji mtu wa kuinterview hewani. Nikagundua kwamba yeye ni mtu anafanya kazi kwa serikali na ni mtu ambaye naweza mleta hewani ni mhoji kwa sababu ya jambo fulani. Sitasema ndio usije ukamjua, kwa sababu ya jambo fulani ambalo lilikuwa limepita na sikuwa na mtu wa kuinterview ili anisaidie kufafanua jambo hilo, na kumbe yeye ni mmoja wao. Ni mtu ambaye anakaa na rais, wanashauriana, ni mtu sikujua. Lakini wakati mmoja tukiongea tu nikakuja kugundua. Mungu atusaidie tujue kuishi vyema na watu wengi, especially ukishapata kakitu kidogo, tuena tumeingia, tunakosa kuishi vyema na watu, tunadharau wale wengine juu tunaona hawana chochote, tunafika mahali hatuishi nao vizuri juu tunaona hawezi tusaidia chochote. Kumbe haya, siku moja usingoje ukanyenyekeshwa, utanyenyekeshwa, utagundua kwamba msaada wa pekee uko na huyo, na saizi ulimdharau. What will you do? Anyway, ni Mungu aliye msaada wa pekee. Wacha tumwabudu, lakini zaidi tuishi na watu vema. Tuendeleze hapo kesho tutakapokuwa malizia malizia, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami, unaweza nipigia simu, SMS, WhatsApp, hata M-Pesa iko active. Kwa hivyo sema kunywa kikombe cha kahawa ni sawa. Kwa hivyo tumia nambari hiyo 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure you subscribe, Click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Na kutakia kila laheri, subscribe and bye bye. Na katika yote tutasema vipi? Tutasema kwamba ishi na majirani zako vizuri. Hivi ndivyo wengi wamepoteza destiny connectors wao, kwa kujua au kutokujua. Usiwe miongoni mwao. Shalom, God bless you. Subscribe and bye bye.